Rufaa ya mkoa wa Geita, na kwa ujumla wenzetu wa TBA wanafanya kazi nzuri katika mradi huu, na labda kwa sababu pia anayehusika hapa ni mwanamama Engineer Gladi, anafanya kazi nzuri kwa kweli, yani hui disappointed. Kwa hiyo niwakushukuru sana TBA, wakala wa majengo, kwa kufanya kazi kubwa na nzuri katika kusimamia ujenzi huu. Of course nilipokuja mwezi wa tatu nilitoa deadline, lakini mnafahamu kwamba tukapata changamoto ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo miezi mitatu yote tulikuwa katika changamoto hiyo, lakini nimefurahi kuona toka nimeondoka na sasa hivi kuna mabadiliko. Kwa hiyo kubwa ni kuwahakikishia wananchi wa mkoa wa Geita, na mkuu wa mkoa yuko hapa, kwamba huduma zitaanza kutolewa ndani ya wiki mbili kuanzia leo. Nimefurahi sana kuona mkuu wa mkoa pamoja na mganga mfawidhi wa mkoa na watendaji wa sekta ya afya wamejipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba huduma zinaanza kutolewa. Kwa hiyo kuna watu wanasema amefanya kitu gani, hakuna kitu kimefanyika, lakini rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa wakazi wa mkoa wa Geita kazi yake wameiona. Tumeingiza bilioni 11 hadi sasa, bilioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa, na kama nilivyosema huduma zitaanza kutolewa ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wananchi wa Geita watampa kura za ndio zote rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, wala hatufanyi kampeni, lakini kazi yake inaonekana. Na kwangu mimi kama waziri wa afya, sio tu suala la kwamba tunajenga majengo, lakini uwekezaji ambao Rais Magufuli ameufanya kwa wakazi wa Geita katika kujenga vituo vya afya, katika kujenga zahanati, kazi nzuri ambazo pia Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa amezifanya, tumeanza kuona matokeo. Asubuhi nimepokea ripoti ya mkoa. Kwa mfano 2015 wakati Rais Magufuli anaingia madarakani, watoto wenye umri wa chini ya siku 28 1300 walikuwa wanafariki katika mkoa wa Geita. Kwa sababu ya kuboreka kwa huduma, kupatikana kwa dawa na wataalamu, leo vifo vya watoto wenye umri, watoto wachanga ambao wana umri wa chini ya siku 28 vimepungua kutoka 1300 mpaka 311. Kwa hiyo Wanageita wanaiona kazi kubwa na nzuri ambayo Rais Magufuli ameifanya. Lakini jambo jingine ambalo tumeliona hapa, wakati Magufuli anaingia madarakani, wanawake wa Geita wajawazito walikuwa hawapendi kwenda kujifungua katika vituo vya kutoa huduma za afya kwa sababu huduma nzuri zimeboreka. Ilikuwa wajawazito 100 ni wajawazito 43 tu ndio wanaenda kujifungua. Leo wajawazito 100 kati ya wajawazito 100 wanaenda kujifungua katika vituo vya kutoa huduma za afya, na ndio maana vifo vya kina mama wajawazito vimepungua. Nilikuwa pia nimepokea taarifa ya mkoa, kulikuwa na mwaka 2015 tulikuwa na vifo vya wanawake wajawazito 112, lakini mpaka sasa hivi 2020 tuna